Naam, karibu tena mtazamaji wa TBC1 katika awamu hii sasa ya kipindi cha Jambo Tanzania, awamu ya mahojiano, ambapo katika awamu hii tunakuwa na wageni hapa studio ambao tunazungumza nao kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo tunakuwa tumewaalika ili wao waweze kuja kutuelezea kwa undani zaidi kuhusiana na mada hiyo. Na hapa studio tayari niko na wageni, niko na Bwana Laurent Burilo, yeye ni mratibu wa mpango kazi wa kitaifa wa haki za binadamu kutoka Tume ya Haki za Binadamu hapa nchini. Karibu sana.
Asante sana.
Lakini vile vile niko na Francis Nzuki, yeye ni mkurugenzi wa haki za binadamu. Karibu sana.
Asante.
Yes. Na niko nao hapa tunazungumza mada inayohusu mafunzo ya kuwajengea uwezo waandishi wa habari kuhusiana na masuala mazima ya haki za binadamu. Tume ya Haki za Binadamu hapo jana iliendesha mafunzo kwa waandishi wa habari kuhusiana na haki za binadamu. Kwa hivyo na sisi tukaona ni vyema basi tuwaite hapa studio ili tuweze kuzungumza nao kuhusiana na malengo ya mafunzo hayo na kwa nini labda wameamua kufanya mafunzo hayo wakati huu na mengine mengi ambayo yatajitokeza katika mahojiano yetu. Kama nilivyomueleza mtazamaji kwamba jana mmefanya mafunzo, labda mngetueleza ni kwa nini mmeamua kuendesha mafunzo hayo kwa waandishi wa habari wakati huu. Tuanze na mkurugenzi au Bwana Laurent.
Yeah. Asante. Katika mpango kazi wa kitaifa wa haki za binadamu una maeneo matatu makubwa.
Ndio.
Eneo la kwanza ilikuwa ni kuwajengea uwezo wananchi, taasisi pamoja na vyama visivyo vya kiserikali ili waweze kuelewa haki zao ni nini, na baada ya kuzifahamu waweze kuzielezea kwa watu wengine au kuzieneza. Kwa hiyo huu mpango umekuwa ukikusanya makundi mbalimbali kufuatana na uwezo wake wa kifedha, na jana sasa pengine tumefikia hatua ya kukusanya waandishi wa habari ili na wao sasa waweze kuelewa kwamba na sisi tuna sehemu ya kufanya katika masuala ya haki za binadamu. Sio kwamba toka hapo walikuwa wafanye, walikuwa wanafanya, lakini zilikuwepo mapungufu ambayo baadaye tutayaelezea ambayo yalijitokeza. Lakini matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu yamekuwa yakielezwa. Lakini sasa wanasema wakati wa kujengea uwezo hizi taasisi zinajengewa uwezo pale ulipo, wanakuongezea tena lile lingine ambalo pengine ulikuwa hulijui. Kwa hiyo jana kulikuwa na mada ambazo zimefundishwa ambazo specifically sasa zilikuwa zimewalenga waandishi wa habari, na ni mkulima anaweza kazielezea ili ku
Laurent, karibu tueleze hizo mada ambazo mlikuwa mmezungumza jana, lakini vile vile unaweza kutuelezea kwa sababu nimesikia kitu hapa kutoka kwa mkurugenzi kwamba wengine walikuwa hawaelewi kwamba haki za binadamu ni zipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo umeona ni vyema mwaite makundi mbalimbali myaelimishe. Kwa hiyo na unaweza kutumia fursa hii kutuelewesha hizo, tunapozungumza haki za binadamu tunamaanisha nini?
Asante sana. Kwa kifupi, tunapoongelea kuhusu haki za binadamu, ni haki zile, ni stahili zile zote ambazo binadamu anastahili kuzipata kwa sababu ya kwamba yeye ni binadamu. Ni stahili ambazo hazinyang'anyiki, ni stahili ambazo haziombwi, ni kitu ambacho anazaliwa nacho. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, jana ilikuwa ni sehemu mojawapo ya kuzielezea hizi haki za binadamu kwa waandishi wa habari, lakini ilikuwa ni katika kutekeleza mpango kazi wa kitaifa wa haki za binadamu. Mpango kazi wa kitaifa wa haki za binadamu ambao umeainisha vipaumbele vya haki za binadamu katika miaka mitano ambayo ni kuanzia mwaka 2013 mpaka mwaka 2017. Mpango kazi huu wa haki za binadamu umeainisha vipaumbele 23. Vipaumbele hivi vimejikita katika kuainisha zile haki za binadamu kwa ujumla, na zimeainishwa katika sehemu kuu, tunasema vimepangwa katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ya mpango kazi huu ilikuwa ni zile haki za kisiasa na haki za kiraia, ambazo hapo tunaona kuna masuala ya haki ya kuishi, fursa ya kufikia fursa ya watu kufikia vyombo vya sheria na kadhalika na kadhalika. Lakini sehemu ya pili ya mpango kazi huu imejikita kwenye zile haki za kiuchumi na kijamii. Hapa kuna makundi kama vile haki ya kupata mali, haki ya kumiliki mali, haki ya elimu na kadhalika na kadhalika. Na fungu la tatu ambalo limeelezewa katika mpango kazi huu Ilikuwa ni haki za makundi maalum. Makundi maalum hapa kuna makundi ya aina 8 ambayo yameainishwa katika mpango kazi huu ambayo ni vipaumbele, na vifikiri kwamba nchi katika miaka 5 inapaswa kuwa imehakikisha kwamba imeviangalia vipaumbele hivi. Kwa mfano hapa kuna vitu kama vile haki za wanawake, watu wenye ulemavu, haki za watoto, haki za wazee, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na kadhalika na kadhalika. Hivyo ni upande wa makundi maalum.
Kuna maalum.
Na mwisho, mpango kazi pia umeainisha uimarishaji wa taasisi ya haki za binadamu pamoja na ofisi ya mwanasheria mkuu, pia na masuala ya haki za binadamu na biashara. Kwa kifupi, mpango kazi huu ndio umeainisha vitu hivyo ambavyo tulitaka pia waandishi wa habari kwa siku ya jana waweze kuvielewa. Kwa siku ya jana tulitumia nafasi hiyo kuwaelezea kwa ujumla masuala hayo ya haki za binadamu yaliyomo katika mpango kazi huu.
Umezungumza hapa mambo mengi ambayo yanahusiana na hizo haki za binadamu. Kuna mahusiano yote labda na katiba inayopendekezwa na hizo haki ambazo umeziainisha hapa, kwa sababu tumeona pia katika katiba inayopendekezwa kuna mambo mbalimbali ambayo umeyataja hapa, pia kule kwenye katiba yameainishwa. Labda kuna uhusiano wote katika hilo?
Ndiyo, tujue kwamba haki za binadamu zinazingatia katiba ya nchi na zinazingatia matamko mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo haya yaliyomo kwenye mpango kazi huu yana uhusiano mkubwa kabisa na katiba ya nchi na hata inayopendekezwa.
Labda niongezee tu hapo kwamba katika katiba pendekezwa imeongeza maeneo ambayo mwanzo katiba tulionayo hivi sasa ya mwaka 77 imeelezea tu zile haki za msingi ambazo ziko kwenye ile tamko la kimataifa la haki za binadamu, lakini halikuingiza mikataba na mikataba mengi ya haki za binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi katiba pendekezwa imejaribu kuingiza makundi mengine zaidi. Hata kuna kundi lingine jipya la watu wenye asili, watu wa asili, wa indigenous au wengine wanaita minority. Kwa hiyo baadhi ya maeneo ambayo yameingizwa kwenye katiba pendekezwa.
Kama wale Wahadzabe. Labda ni kwa nini sasa, kitu gani kiliwasukuma mpaka mkaja na huu mpango kazi kwamba sasa tutenge mpango kazi huu ambao utatuongoza na kuwa na maeneo hayo ambayo umeainisha hapa ndio muyaangalie katika utendaji kazi wenu? Kuna kitu gani kiliwasukuma huko nyuma, mkurugenzi?
Labda nani hii mpango kazi wa haki za binadamu ni maelekezo ambayo yalitokea wakati wa mikutano. Hizi taasisi za haki za binadamu zinaongozwa na kwenye Umoja wa Mataifa kuna kitengo ambacho kinahusiana na masuala ya haki za binadamu ambacho ndo kinaratibu.
Ndio.
Kwa hiyo inapofanya mikutano yao huwa wanazielekeza na wanatoa maazimio. Kwa hiyo tume baada ya kuanzishwa mwaka 2001 iliweza kuangalia masuala ambayo yalikuwa yanatakiwa yapewe kipaumbele. Katika masuala ambayo yalikuwa yanatakiwa kipaumbele, sasa ilionekana kwamba tuanzishe mchakato kwa kushirikiana na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria ili kuweza kutekeleza azimio ambalo lilitolewa mwaka 1963 kwenye mkutano mmoja ulifanyika Vienna, wanaita Vienna Conference. Sasa kwenye ule mkutano ulizielekeza nchi mbalimbali kwamba kuweko na hizi haki mikataba ambayo itakuwa inaratibu sasa utekelezaji wa hizi haki za binadamu, na taarifa zake basi zitakuwa zikiwasilishwa kwa kadri utekelezaji wake unafanyika. Sasa kwa sababu utaona kipindi cha mwaka 93 mpaka hii 2013 ndio tunazungumzia mpango. Hapa kulikuwa na kipindi kirefu, lakini sababu yake kubwa hasa ilikuwa ni kwamba pengine Tume ya Haki za Binadamu ilikuwa bado haijaanzishwa. Kwa hiyo ilipoanzishwa ikaonekana kuna umuhimu, na ili kuweza sasa ili kuweza kuhakikisha kwamba mkataba huu au mpango kazi unakuwa shirikishi, ulifanyika mkutano wa kitaifa hapa Dar es Salaam mwaka 2008 ukashirikisha wadau wote, wadau mbalimbali kwa maana ya taasisi za serikali na zile ambazo sio za serikali. Kwa hiyo wakajadiliana masuala ya haki za binadamu yalivyo na challenge zake zilivyo nchini. Kwa hiyo ikaonekana kwamba katika masuala ya ulinzi wa haki za binadamu basi tuwe na mpango kazi ambao utakuwa na ratibu tu tubainishe vipaumbele vyetu, afu hivyo vipaumbele vyetu sasa tuviwekee muda wa utekelezaji. Sasa ndipo hapo ilipokuja mpango kazi ukabainisha kama alivyosema mwenzangu hapa yale maeneo ambayo yanaonekana sasa haya ndio changamoto kwa sasa hivi.
Sio yote, lakini tuanze na hayo.
Mm. Na hayo.
Kwa hiyo ndio ukaundwa na maeneo yakabainishwa, na ndio maana baadhi ya maeneo ambayo yanatekelezwa ni pamoja na hii kuelimisha vyombo vya habari.
Kwa hiyo ni kama mpango wa matukio makubwa sasa, tekeleza kwa mpango wa matukio makubwa sasa.
Unaweza ukauita namna hiyo.
Mhm. Labda sasa ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo katika utekelezaji wa haya masuala yanayohusu haki za binadamu?
Changamoto zipo na nyingi hasa tunapokuwa tunaangalia utekelezaji wa haya masuala ya haki za binadamu, na hasa kwa mfano tunapozunguka mikoani kuweza kutoa elimu ya haki za binadamu, na katika taasisi za serikali na zisizokuwa za serikali, tumegundua kuna uelewa mdogo wa masuala ya haki za binadamu
Mm. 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 Mm.
kwa wananchi na hata kwa upande wa serikali, kwa maana ya viongozi, baadhi ya viongozi walioko katika ngazi ya serikali. Masuala ya haki za binadamu wengi wanauelewa mdogo.
Mm.
Ndiyo changamoto kubwa tunayoiona. Lakini pia tunapokuwa tunazunguka hivi sasa hivi, changamoto kubwa hasa nyingine tunaiona ni hii hali iliyopo sasa hivi ya mauaji ya albino.
Mm. Ya albino.
Na hii inatokana pia na tatizo hili nililolisema la uelewa, la kutokuwepo hasa la uelewa mdogo wa masuala ya haki za binadamu.
Labda mimi niongezee kwamba kwenye changamoto vile vile familia zimeonekana na zenyewe zinavunja sana haki za binadamu.
Mm, ndio. Mm.
Familia zinaweza zikafikiri kwamba zinampa mtoto labda kazi ya kawaida, lakini ile kazi kwa kweli inamwathiri. Kuna baadhi ya familia unakuta kwa mfano maeneo ya wafugaji, mtoto haendi shule kwanza mpaka
Mm. Aende akachunge au akamue maziwa.
nani achunge au akamue maziwa.
Mm.
Sasa akitoka pale kachoka, akienda kwenye nani kwenye masomo kule anakuwa ufuatiliaji wake unakuwa hafifu.
Mm.
Lakini ziko taasisi zingine na zenyewe zinaonekana zinalalamikiwa sana. Kwa mfano vyombo vya dola na vyenyewe katika malalamiko ambayo tunapokea, yapo malalamiko mengi ambayo yanaonekana kwamba vyombo vya dola
Mm. Vinavunja haki za binadamu.
vinatakiwa angalau basi
Mm.
vijiangalie, vijitathmini upya.
Nini nafasi yenu katika hilo mnapopata malalamiko mengi kama hivi?
Nani na tunapokea malalamiko kama hayo, na tuna baadhi ambayo tumekwisha anza kuyashughulikia, lakini vile vile tunafanya mazungumzo na hizi wakuu wa hizi taasisi ili kuangalia kwamba matukio haya yanaonekana sasa kwamba yanazidi, hebu tu nani. Kwa hiyo tunafanya utafiti sasa hivi kuhusiana na haya matukio ili kuangalia sasa kama huu uvunjifu unafanyika, kwa nini sasa huu uvunjifu unakuwepo, tatizo ni nini?
Mm.
Sheria, uongozi au mafunzo ya nani